Sikufichi, hii nitaiweka wazi. Siku moja Mungu akaniambia, Ezekiel, don't worry. You think politicians, when they come to your church, they will make your church a better church? Let me show you. Nikaona politicians wamekuja. Nimepelekwa katika vision. Watu wametoa sadaka. Wale mawaziri waliokuja wakaketi hapo kwa hiyo vision, wakatoa shilingi 500, 500, lakini mshirika mwingine akatoa 10,000, mwingine akatoa 20,000. Mungu akaniambia, don't think they are rich. They are as poor as other people and as rich as other people. Preach the gospel, never depend on politicians. They will never make you better. Nitakukumbusha ile topic nilianza nayo. Nani huyu hunishauri? Roho Mtakatifu. Ananiongelesha usiku, ile kitu inanisumbua, anakuja ananiongelesha. Leo tukimaliza maombi hapa, nilikuwa nimepanga niamke saa 11. Nimeamka saa 11:30, ananiambia unachelewa. Hivi tu unachelewa, amka, unaamka. Kuna mpaka msichana wangu amepiga makofi. Wewe hakuamshi. Ukilala umelala, ukiamka umeamka. Ndio unauliza watoto, unaenda kununua mkate wapi? Nani amefungua duka? Hiyo maisha ni ngumu. Ni mabaya sana. Maisha hayo ni mabaya kiwango kwamba saa yako ya kukula ikipita, jana nikamwambia Pastor Sarah, si leo tunakula eh. Ikipita, ikifika saa 1:30 ikielekea saa 2, ujue sitakula. I must sleep to wake up saa 4. So saa 2 sitakula. Akaniambia ngoja nipigie watoto simu. Joan, leteni chakula. Before saa 2 ni lazima nikule saa hiyo, sababu saa yangu ya kulala ni muhimu 2 hours ndio niamuke niombe. I don't eat to preach. I pray and fast to preach. And tomorrow I must preach, so I must pray and fast. I don't sleep well to preach. I pray and fast to preach. Kwa hivyo uelewe, Afrika haihitaji grant. Unajua Zimbabwe iko na dhahabu nyingi. Unajua Zimbabwe ni tajiri. Zimbabwe ikipata uhuru, Zimbabwe ilikuwa one of the best producers kwa crops, mahindi nini. Naongea ukweli, kama hamjui mjue. Lakini Zimbabwe sasa hii inalala njaa. Amen. Sababu aliyetaka shamba ukampokonya mzungu ukampa, hana uwezo wa kutumia hekari 200 kuproduce mahindi nchi iwe tajiri. I don't support ukoloni, lakini I hate ukoloni mambo leo, na nitakufundisha tu. Your government will never teach you this. Unanielewa? Sasa Zimbabwe inaanza kuimport chakula. Njaa ikiingia Zimbabwe ni ukame, lakini Zimbabwe ilikuwa ina export chakula. Kongo iko na minerals, hakuna nchi yoyote Afrika iko. Kongo inaweza kuserve Africa. Sikufichi. Minerals inaweza kutoka Kongo ikatajirisha Afrika. And Congo is the most unstable country currently in Africa. What we need is not grant, good governance. Utawala bora huleta maisha bora. Hatutaki rais, tunataka utawala. Hata ukiweka mbuzi anayeweza kutuongoza vizuri ni bora kuliko utawala bure. Nitakuthibitishia. Unaweza kuamini tukija hapa ilikuwa ni msitu, sasa hii hamuoni msitu. Ninawaambia Saa hii mko katika political alignment and realignment, si ndio? Wakenya swesu na muko wajanja, hamuitiki na iko ndani ya roho zenu kama majipu. Ikifika saa 1 mko kwa news. Ninawapa one warning. Niliwapa warning 2022 mwezi wa 5, ninawapa another warning. Ninawapa warning na swali tu. 1940s to 1960s mulisema mkoloni akienda tumefanikiwa, si ndio? Alienda, mlifanikiwa. 1970s mukasema itakuwaje mtu mmoja anatawala kuanzia 63 mpaka 78? Rais Kenyatta, Mzee Kenyatta akienda tutashukuru. Alienda, mlifanikiwa. Okay. Unga bei ilishuka ama imepanda? Okay. Mukasema Moi hatutaki. Yote yawezekana bila Moi. Mnaimba gospel na mnaimba mkifukuza mtu. Na nyinyi mmeokoka na muoni mnakufuru Mungu. Hakuna Muislamu atachukua gospel ya Kiislamu aimbe mambo ya siasa. Hakuna siku utaona Muislamu amefungua msikiti wanahubiri siasa. Ushasikia? Nyinyi wachungaji na Wakristo mnahitaji kuokoka kwa kutandikwa viboko. Hakuna siku utasikia Muhindi amesimama kwa temple anaongea siasa. Hakuna siku utasikia Muislamu amesimama kwenye msikiti anaongea siasa. Ushasikia? Ni sisi tu ndio tunadharau Mungu wetu. Tunaendelea tu na kufundisha. Moi akatoka. Uko na mashamba 20 tangia Moi atoke. Mkasema Kibaki, mzee Kibaki. Mliona Kenyatta ni mbaya, Moi ni mbaya, Kibaki ni mbaya, Uhuru ni mbaya. Saa hii Rais Ruto ni sema Mkenya.
Mbaya.
Si mnasema ni mbaya?
Sana.
Okay. Fanyeni bidii. Hamwezi kunidanganya mimi. Yani shika. Yani mzee Kenyatta museme ni zero atoke. Moi pia ni zero atoke. Kibaki awe zero atoke. Uhuru awe zero atoke. Saa hii Ruto mnasema ni zero. Zero, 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 zero. Sikudanganyi, kuna uwezekano sisi tunaopiga kura, kuna uwezekano sisi ni zero. Inauma. Huyu daktari ni mbaya, huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, huyu ni mbaya. Hauponi. Kuna uwezekano shida iko kwa mwili wako, si daktari. Niulize swali tena. Ndugu yangu, uko na miaka mingapi sasa? Okay. Lika langu, asante. Tumezaliwa wakati Moi, Kibaki anakufa. Nani? Uhuru anakufa. Kenyatta anakufa. Sasa Oginga Odinga alisema not yet Uhuru, si ndio? Yaani saa hii pia tuko hapa over 50 years bado tunasema not yet Ruto. Hapana. Yaani Mzee Kenyatta awe mbaya, Moi awe mbaya, Kibaki awe mbaya, Uhuru awe mbaya, Ruto awe mbaya, hata aliyeokoka pia ni mbaya. Kuna uwezekano hawa watoto wanaolishwa wako na shida kwa tumbo. And if at all you are sober enough, you will understand my argument.
My reasoning. But if you have your political alignment and realignment, you will rebuke me and abuse me. Lakini subiri, atambadilishe msibadilishe. Tusipobadilika sisi, hakuwezi badilika kule mbele. Number 2. Juzi mlikuwa mna complain na Gen Z, si ndio? Kwamba wanakaa hawako disciplined, si ndio? Nyinyi hamkumbuki 2007 hamkuwa disciplined? Si hao watoto ambao sasa wanachoma bunge, si walizaliwa hapa 2000 mpaka around 2010, si ndio? Si wamezaliwa hapo? Si walikuwa wana watch TV 2007, 2008, si walikuwa wana watch TV 2017 mukipigana, si wana watch TV? Mtoto umleavyo ndivyo. Sasa wao pia wanakuwa watu wazima, wanajua wanatetea haki zao. Wale watoto wao watakuja kuchoma nyumba zao, sio parliament, watakuja mpaka kwa nyumba. Sasa let us be very careful with the seed that we are planting. Please, please, I'm not a politician. I'm giving advice. Please listen to me. Whatever we are doing is wrong. Kenyans. Na mkifikiria Pastor Ezekiel wewe unaongea hivyo, you support President Ruto. Mimi nimepelekwanga jela na serikali. But listen to me. I'm not for anybody, I'm for Christ. Tunafanya mambo mengi, tutakosea. Ukiona nimenyamaza hivyo ujue ninaachia hapo. Tunafanya mambo mengi, tunakosea. Ninawaambia nyinyi mnajua sahi hata Rais Ruto afanye kitu kizuri ni kibaya kwenu. Si ni kweli ndugu yangu? So tuko ndani ya giza, hatuwezi jua kama tunasaidiwa ama tunapotezwa tena. Sahi Rais Ruto akiongea aseme ninatoka Lamu ninaenda Mombasa, watu wanamchekelea na hiyo barabara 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 hii barabara barabara. It's okay. I'm advising you as a people of my country, mutaharibu hii nchi na mtaharibu hata vitu vizuri. Nyinyi muliambiwa zile barabara za kuenda airport ile ilijengwa na Rais Uhuru, muliambiwa ni mbaya, mkasema hizi zote ni ufisadi, si ndio? Saa hizi nawasaidia. Uhuru ameacha hiyo Nairobi ikiwa iko na barabara nzuri, si ni kweli? Ninapiga makofi hata kama mtaki, si ndio? Lakini alikuwa shetani kwenu. Sasa hii mnamtamani. Hapo naongea ukweli mpaka unasikia uchungu, si ndio? Lakini si niliwaambia 2002? Sasa ninawaambia saa hii mko kwenye very dangerous darkness, not from the government, political confusion. Sababu anything that the government does is meant to be bad to you. Hamwamini hata aseme ninawawekea barabara, hamwamini. Ninaweka pesa hapa, hamtaki kusikia. Hata akujengee soko, hutaki hata kufanya biashara hapo. Hata aseme jameni, sasa unga bei yake imeshuka, hatutaki hiyo unga. Na unajua mtoto kama huyo hajui akiingia kwa shimo. Sikudanganyi, uchunge sana Kuna watu wananiangalia, sitaki kuongea. Lakini jiulizeni, si ni nchi yenu, si ndio? This one is important, siwezi nikaacha. Everything that the government does for you now is bad. Si ni kweli? Hautaki iwe kizuri, iwe hata ufanyiwe nini. Je, tukiendelea kukaa kwa hii giza alafu tuseme kuwe kuzuri kuwe kubaya hatutaki, alafu upate kile ambacho haukijui. Okay. Najua mtaniweka kwa TikTok, nina kampenia president. Lakini wacha hii niwaelezee. Mimi kabla hamjapiga kura 2002 niliwaambia economy ya Kenya haiwezi ikakuwa nzuri na siku mia ngapi? 100. Haiwezekani. Muliniita prophet of doom. Na mkaniambia mimi naunga Rais Kenyatta mkono. Hiyo ndio kitu mliniambia. Si ndio? Lakini haya, saa hii nyinyi mnajua Kenya iko na pesa? Iko. Unajua kwamba Kenya imetoka kwa ile shida ilikuwako? Unajua Kenya iko na pesa? Hata wewe ungekuwa rais, ile shida ya fuel ilikuwa ulimwengu mzima, ungeibadilisha na mwaka mmoja wewe?
Haiwezekani basi.
Tuongee ukweli. Unaona vile unaniangalia, hata mimi nakuangalia hivyo. Basi Ezekiel, okay. Rais Ruto alikuwa hapa kwako. Ile shida, bei ya chakula, bei ilikuwa mbaya mpaka Tanzania, mpaka Uganda, mpaka Amerika, fuel ilipanda. Utabadilisha hiyo kitu na mwaka? Zile shida zote zililetwa na Russia, ungezibadilisha nchi kwa mwaka mmoja? What you do, utoe watu chini huku, uwalete mahali wako comfortable, ndio uanze kupanga jinsi ya kuinua maisha yao. Haiwezekani kwa miaka miwili, haiwezekani, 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 haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Number 2. Mimi najua leo kitambo ifike usiku nitakuwa na trend yani. Rais Ruto ametoa sadaka milioni ngapi? 20. Mimi nikuulize swali. Rais Ruto hana ndege, helikopta, si alikuwa na kampeni nazo? Huyu mtu atakuwa rais na hana pesa? Ha? Nikuulize, atakuwa hana pesa? Ako nazo. Ni milioni 10, ni milioni 50, ni milioni 100. Si ako na pesa? Akitoa pesa zake aende atoe sadaka, amekukosea? Wacheni tabia mbaya nyinyi. Tuache hii mambo ya kukashifu kila kitu. Na nilijua nita trend. Wewe unataka kuniambia Rais Ruto hana pesa?
Anazo.
Ati ni milioni 100 peke yake? Huyu mtu hafanyi biashara.
Is a billionaire. The billionaire.
A multi-billionaire, si ndio?
Amaje.
Wewe unataka kuniambia ile milioni 2 mnamlipa kama rais ndio pesa anategemea? Hapana. Sasa akitoa milioni 20 ni news. Hapana. Mimi niliwahi fungwa na hii serikali, lakini mahali mnakosea nitawaambia, mnapotea. Sikudanganyi. Hapo mnakosea Rais Ruto. Akitoa milioni 2 rudisha, milioni 5 rudisha. Akitoa 50,000 mtasema hiyo ni pesa gani ametoa rais mzima. Akitoa milioni 20 hatutaki.
Hapana, kama mnachukia mtu, mchukie mtu, lakini msichukie presidency. Hakuna makofi New Life. Ukweli inauma. Kwani ushawahi kumuona hapa? Ashakuja hapa? Lakini mimi nawaambia ukweli. Msije mkachukia mtu hata akikuletea chakula ukatupa na hauna chakula, utalala njaa. Mimi sitaki Ezekiel. Kuna anti yangu mwingine alisema simtaki Ezekiel, ni akona majini. Niliwaambia mjukuu wake akashikwa na ugonjwa. Oh. Akapeleka hospitali ngapi? Ikashindikana. Akapeleka kwa mganga, ikashindikana. Nikamwambia mleteni sababu atakufa. Alipoletwa akapona hapa kwa urahisi. Huyo anti yangu akasema sasa nimejua jamii, kumbe sio majini. Mimi niwaulize swali, mliandika barua eti Rais Ruto yule pastor arudishe 20 million. Mimi nikuulize, unataka kuniambia nyumba ya Rais Ruto ile ambayo anaishi imejengwa na milioni 2? Ati hana biashara, ni hiyo mshahara. Wewe ukitoa sadaka kanisani hapa huwa unasemanga mahali umeitoa? Kwa nini Rais Ruto akitoa sadaka mnamwandikia barua aseme alitoa wapi? Wivu tu inawasumbua. Wewe pesa yako uliotoa kwa kanisa lenu, Bishop alikwambia umetoa wapi? Aswes. Ndugu yangu niangalie tu. Wewe ukitoa pesa kanisani, Bishop huwa anakuuliza umetoa wapi? Kwa nini mnamuuliza Rais Ruto yeye ametoa wapi? Mnamchukia ama mnamchukia rais? Ni mtu mnamchukia ama ni mbaya? Na kuna mtu anauliza hiyo swali mpaka mnaandika, Pastor, rudisha hiyo pesa, hatujui alitoa wapi. Wewe ile umetoa kanisani, tunajua umetoa wapi. Mimi ninawaulizanga ile sadaka mnatoa mmetoa wapi? Kwa nini mnamuuliza Rais Ruto ametoa wapi? Na nyinyi mkitoa shilingi 10, yeye ameamua kutoa milioni 2, nini inakuuma wewe? Si ni yeye ameamua kutoa. Wakati ule alikuwa na campaign kabla hajakuwa rais, alikuwa anatoa sadaka. Si alikuwa anatoa sadaka? Hamtaki kuniongelesha. Si alikuwa anatoa sadaka? Nini inawasumbua na huyu mtu? Ukitaka kujua huwa anasema ukweli. Imagine serikali ishawahi kunifunga ndani akiwa rais. Lakini when someone is innocent, he should remain innocent. You can't crucify somebody akiwa hajafanya makosa kwa sababu you hate that name. Wewe sadaka yako pasa huwa anakuuliza umetoa wapi? Tunajua biashara yako inakuletea pesa ngapi? Sisi tunajua. Wewe unajua biashara za Rais Ruto? Miaka yote mpaka awe mbunge, awe waziri, awe deputy president 10 years, mpaka awe rais, karibu huyu mtu hawezi kupata 20 million. Si nyinyi mko na madharau nyinyi? Ha? Tafadhali, hata kama ninawaomba, wakati serikali imefanya makosa mseme. Ikiwa hakuna makosa msifanye vitu vyote ni makosa. Number one. Number two, kuna mtu anaitwa Rais Ruto as president, lakini yeye pia anatamani ampendeze Mungu wake kama yeye.
Na anaweza kuamua kutoa ekari 10 ama milioni 200. Ametoa kama yeye. Hata yeye pia ako na watoto, anatamani amtolee Mungu, Mungu alinde watoto wake, amtolee Mungu amuongoze katika utawala wa nchi. Mkimfukuza kanisani, akienda kwa waganga mtafanya nini? Mumekataa sadaka yake kanisani na amekuja kwenu kanisani, nyinyi wachungaji mkamkataa. Akienda akipeleka nchi kwa mganga, nyinyi wachungaji mnapokea majambazi kanisani, mnawaombea wokovu. Kwa nini mnakataa rais ambao si jambazi? Na mkikataa rais na sadaka yake akienda kwa waganga, nyinyi wachungaji mtaambiaje Mungu? Maana kama ni mbaya, yatakana aje kanisani mumsaidie. Amewakimbilia mkamkataa. Najua mna makofi sababu mnafanana na siku zote ni lazima kuwe na a voice of reasoning. And we are getting lost as a nation. We are on the wrong path and it is dangerous. Nimekuuliza tu simple question. Ikiwa rais ni mbaya, amekuja kanisani, si mseme jameni atabadilika? Kwa nini mnamfukuza? Akitoa sadaka mnamrudishia. Hiyo ni tabia gani? Si ni madharau hiyo? Wewe ushawahi kuona rais ambaye anatoa shilingi 100,000? Si mnasema huyu rais naye anatudharau? Ametoa pesa ijenge makanisa yenu, mnasema irudishwe. Nyinyi mnahitaji Mungu ashuke. Mko na rais aendi kwa waganga, anaenda kanisani, mkamkataa na sadaka yake. Namba 2, Pastor Ezekiel ni mbaya huyo, huyo ni rais mbaya. Wewe unataka kuniambia babako ni mzuri na ndugu zako ni wazuri? Kuna mtu ambaye hana makosa dunia hii? Let us reason as a nation, and let us reason as brothers, and let us reason with a sober mind. Tusipeleke nchi huko. Uko na kazi wewe? Uko na miaka mingapi? 20. Sasa ikiwa hauna kazi na uko na miaka 20 na hautaki rais, kitu chote akifanya, hata akikwambia wewe uko na pesa ya hasla. Nani ako na deni ya hasla? Nani ako na deni ya hasla? Inua mikono, mgonge mwenzako mwambie wewe uko na deni. Nani ako na deni ya hasla? Na hivi hivi vile mmeinua mikono hamumtaki na mko na pesa ambayo alipeana. Na mmekataa kulipa. Na mnasema pesa zimepotea. Nani ameiba pesa kama sio wewe umekataa kulipa? Si mmekula hii hasla na mkabadilisha line na hamlipi, si ndio? Na hiyo ni pesa ambayo yatakana ilipwe irudi. Hata uongee bado nitaongea, nitakufundisha. Hujawahi fanya nini? Wewe si ni Mkenya? Mimi nikichukua hasla nisilipe, ujue umechukua. Ninawaomba watu wa Mungu, tupende nchi yetu, tuwe wazalendo. Ikiwa kuna kosa tuseme, ikiwa kuna mema na tuseme. Haiwezekani mzee Kenyatta alikuwa mbaya, Moi akawa mbaya, Kibaki akawa mbaya, Uhuru akawa mbaya, sasa Ruto anakuwa mbaya. Hapana. Na mimi nimewachallenge na kitu kimoja. Mnataka kuniambia Rais Ruto hana biashara?
Na hata akisema jameni, aende kwa makampuni tatu awaambie jameni, naenda kwa kanisa fulani na naomba mniboost. Yule pastor ako na tatizo anajenga, natamani nimsaidie. Hii kampuni zote za Kenya haziwezi kumpa milioni 20. Sinampa. Na ikimpa yatakikana atangaze nimepewa juzi. Na akileta amekosea. TikTok kesho hiyo ishaingia TikTok. Ninawaomba tupende nchi yetu na tuwe wazalendo na tuombee nchi yetu na tuombee rais. Lakini najua mtasema, oh, huyu ashajiunga na rais. Si mnasema hivyo? Niliwaambia hivyo 2006. Mkaniambia, mkaniita prophet of doom. I will tell you the truth. Hakuna rais anayeweza kuingia uongozini wakati uchumi ni mbaya akarekebisha nchi na mwaka. Haiwezekani. Sahau. Hata miaka 5 ni ngumu. Kumbuka Uhuru aliingia mwaka wa 5 alistabilize nchi. Miaka mingine 5 ndiye akaanza kujenga hizo vitu.